Kwenye programu iliyopita nilisema endapo uongozi wa Young Africans utakubaliana na maombi ya watu kuingia uwanjani bure, watakuwa wanaukosea heshima mpira wa miguu, watakuwa wanaikosea heshima Young Africans. Na unfortunately wameruhusu hicho kitu. Ingawa zimeanza kuja tetesi, inawezekana viongozi ndio waliwatuma watu waseme ili watu waingie bure, kwa sababu imekuwa within short period of time, kwa sababu rumors za bure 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 zimeanza. Mimi binafsi nimeanza kuzipata saa 6 sijui saa 7 ilikuwa, kufikia saa 9 inakuwa confirmed kwamba watu wanaingia uwanjani bure. So inawezekana ilikuwa planned na uongozi, halafu wakaona ili isije kuonekana kuna kitu cha kichekesho tumekifanya, then tutengeneze mzunguko, yani watokee watu waombe, alafu sisi turuhusu. Hata kama wangesema waje wao wenyewe publicly, bado hii isingekuwa kitu kibaya. Lakini ni juzi tu hapa kwenye kusherehekea uteuzi wa Engineer Hersi kwenye kamati ile ya FIFA, mmoja kati ya waandishi wa habari alisema Young Africans ndio chapa inayovutia zaidi kwenye mpira wa miguu Tanzania, na hauhitaji kuhoji mara mbili kuhusu hili, ni kweli. And for the time being Young Africans ndio brand ya mpira wa miguu inayovutia zaidi Tanzania, kwa sababu wanasimama kama mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na kwa misimu hii minne wameachieve kuliko timu nyingine yoyote. Speaking of domestic football, ukienda nje hapo ndo kunaweza kuwa kidogo kuna ushindani, kwa sababu Simba huko wamejitanua zaidi kuliko Young Africans, lakini kwa ndani no doubt Young Africans ni chapa bora kuliko chapa nyingine yoyote. So at the time watu wanaiona Young Africans kama chapa bora kuliko chapa nyingine yoyote ile kwenye tasnia ya mpira wa miguu nchini Tanzania, ndio hapo hapo viongozi wanakuja kuitukana hii chapa. Yaani inawezekana vipi chapa ambayo ina influence kuliko chapa nyingine zozote zile za mpira wa miguu kwenye nchi hii, then inakuja mechi muhimu sana kwenye maisha ya Young Africans 2025 2026, wewe unaifanya kuwa bure? Huku ni kuitukana hii chapa. Yaani ukubwa wa hii chapa hauonekani. Inawezekana ikawa ni ukubwa labda wa kutazama tu, lakini ile value unaishusha, kwa sababu the way ambavyo unavyo produce the best product ndivyo ambavyo na price yako itakuwa kubwa sokoni. Tumeshakubaliana Young Africans ni chapa kubwa, bora, nzuri, yenye mvuto kuliko chapa nyingine yoyote ile ndani ya soka la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. How comes kunakuwa kuna free entry kwenye mchezo muhimu ambao watu walipaswa kupay pesa ili kuendelea kuchagiza ule mvuto na ukubwa wa Young Africans, then watu wanakuja kuingia bure? Yani kwa namna moja au nyingine, mimi naweza kusema hii ni damage reputation. Yani ile Young Africans ile hadhi yake, sorry to say this, ni kama imenajisiwa, kwa sababu kwenye wakati ambao tunaamini Young Africans iko kwenye ubora na thamani yao ilipaswa kuwa kubwa, hata kwenye viingilio ndio inakuja kuwa bure. Arsenal Football Club hawajashinda kikombe cha ligi kuu nchini Uingereza, nchini England for almost 21 years hawajashinda kikombe cha ligi kuu, lakini kwa sababu they know the value, the actual value of Arsenal, ndio timu ambayo inaongoza kwa kuuza tiketi zenye thamani kubwa kwenye ligi ya Uingereza. Ukizitem timu ambazo zina brand kubwa England, utahitaji Arsenal, utahitaji Liverpool, utahitaji Manchester United, utahitaji Man City, Chelsea. Utazitaja hizo. Lakini kwa sababu wanafahamu value yao, wanajua chapa yao ni kubwa, ina thamani, zile seasonal tickets Arsenal ndio wanaouza kwa bei kubwa zaidi. Ni Emirates ndio uwanja ambao unaongoza kwa bei kubwa kuingia uwanjani. They know the value of their brands. Sasa Young Africans kwenye wakati ambao tunakubaliana, yani sio issue ya kuaminishana, ni ukweli, Young Africans ndio brandi kubwa, ndio brandi bora kwa miaka hii minne Tanzania, ndani ya soka la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, based domestically. Leo unakuja kuwaingiza watu uwanjani bure. Ukubwa, thamani ya hii brand uko wapi? At the same time, wanaoipa value club ni hawa mashabiki, ndio mtaji mkubwa wa club ambao wanapaswa kuichangia hii club, Lakini wewe unakuja unasema jamani nyingi ni bure. Inafikirisha kidogo. Yani inafikirisha. It's either tunaanza kulea mashabiki na kuwafanya sasa, yani ipo siku, trust me, ipo siku zitatoka jezi watagoma kununua. Zitakaa sokoni miezi miwili, miezi mitatu, viongozi watawaita njoni mchukue bure. Ndiko tunakoelekea. Na hii imeshaanza kutokea kwenye jezi za msimu uliopita hazikumalizika, na kwenye mchezo wa siku ya kilele cha mwananchi zile jezi zilikuwa zinagawiwa baada ya mtu kuwa amefanya nini? Amedonate damu. So ndio maandalizi ambayo viongozi wa Young Africans wanayaandaa kwa mashabiki wao, lakini na mashabiki wanapaswa kubadilika. Yaani ile timu ili iende ina wahitaji wao. Sasa kwa nini wao waanze kuitegemea timu? Nadhani sasa kuna haja ya viongozi wa Young Africans kutoa elimu kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans, waitambue nafasi yao kwenye klabu yao, kwamba ile klabu inawategemea wao, sio wao kuitegemea nini? Kuitegemea klabu. Yaani ingekuwa ni kitu cha maana sana kama washabiki wangeanza kuhamasishana, twendeni uwanjani kwa gharama yoyote ile tukishangilia Young Africans. Then mnakuja mnaujaza uwanja, imepata matokeo mabaya, lakini mnaujaza uwanja, mna pressurize wachezaji wapate matokeo mazuri, mnaendelea kuiprotect brand yenu, na hapo ndo watu watasema wow, this is Young Africans and this is the best brand in the country, kwa sababu wameonyesha ukubwa wao, wameonyesha thamani yao. Ile Young Africans haitakuwepo Young Africans bila wanachama. Sasa kama hao wanachama ndio hao hao ambao wanatumia mgongo wa viongozi kuinyonya club, wanaipeleka wapi hii club? So to me totally unfair. Washabiki na viongozi wa Young Africans wameikosea heshima chapa ya Young Africans.